Tuachane na masuala hayo, tuangalie masuala mengine ya siasa ambapo Naibu Rais Rigathi Gachagua amelirai eneo la Mlima Kenya kusimama kwa pamoja na kufutilia mbali siasa za kuwatenganisha ili eneo hilo lijikimu ama lijikuze zaidi. Akizungumza eneo la Kiambu katika sherehe ya shukrani ya mchezaji wa gofu Michael Karanga, Gachagua alisema kwamba kuna baadhi ya wanasiasa wana njama ya kusambaratisha Mlima Kenya ikielekea uchaguzi wa mwaka 2027. Grace Ng'ang'a ana mengi.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amewarai viongozi na wakazi wa Mlima Kenya kushikamana pamoja licha ya kundi moja la wanasiasa wa sehemu hiyo kutoa wito kwa Rais William Ruto kumuondoa katika uchaguzi wa mwaka 2027.
Endelea. Watu hii wanaelewa ni nini? And nobody can divide this region. Nobody. And anybody who seeks to divide this region is an enemy of this community. Because our strength is in our unity and our relevance in the national political discourse is informed by our unity of purpose. My people of this region, let's stay united and focused. Na mimi niseme, whoever has any scheme to divide this region should know that the people of this region are very intelligent people.
Matamshi ya Gachagua yaliungwa mkono na viongozi kadhaa waliokuwa wamehudhuria sherehe hiyo ya Karanga katika kaunti ya Kiambu, wakisema wanasimama naye kidete.
This region is united behind President William Ruto. Hatutaki mambo mingi.
Mount Kenya tuko kitu moja. Msiseme ati sijui Murang'a ifanye nini, sijui wapi ifanye nini, ati sijui Murang'a round hii sijui nini. Sisi tunasema Murang'a, they had their presidential candidate in 2013. Wali Peter Kenneth walimchagua. 2017, 2022 walikuwa na Mwangi wao wa Iria. Walimuunga mkono. Raundi hii sisi tunakusupport na wewe, you are our de facto leader.
We have gone a very thick route to be where we are. Let us stand united. Let us respect the leader that is at the topmost, and let us give him peace.
We have to rally behind one leader who is Rigathi Gachagua. The others who are trying to divide Mount Kenya, fellow Kikuyus, please.
Mianya ya mgawanyiko imeshuhudiwa katika eneo la Mlima Kenya baada ya kundi moja kutoka eneo la Murang'a kumtaka Rais William Ruto kumtema naibu wake Rigathi Gachagua katika kinyang'anyiro cha mwaka 2027 na kumpa nafasi hiyo mbunge machachari Ndindi Nyoro kutokana na kile wanachodai njia pekee ya Rais William Ruto kurejea kwa awamu ya pili ya urais.
We do not want somebody who has been talking about the disrespect that the Honorable Uhuru Kenyatta had. Well, he is actually worse. He thinks that some of us are trash. So we are saying this is not the type of person that you can entrust to lead the nation.
Hadi sasa mbunge Ndindi Nyoro hajasema lolote kuhusiana na mapendekezo hayo. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Shukran sana Grace Ng'ang'a. Kanisa